Kenyan youths are the strongest youths right now in Africa, maybe currently in the whole world, because they are the only youths that can do things that we as Africans living in another African country cannot do it.
Kenya has done it again. Oh. Yo, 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 Kenya has done it again. Oh. Yo, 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 Kenya has done it again. Oh.
You see this man here, he is called John Heche. He is one of the good friends of the Kenyan Gen Z president, Baba Odinga, who recently passed away. May his soul rest in peace. He's one of the good friends of Baba Odinga. He's a Tanzanian. He wanted to come into Kenya, to pay his respects to Baba Odinga, before they put him into rest. So he was detained by the Tanzanian immigration law enforcement officer in the border between Tanzania and Kenya. He was detained in the Tanzanian section. And the Tanzanian immigration officers, they were saying, oh, we are not going to let you to come into Kenya. We are arresting you for stupid. They put some stupid charges on top of his head. And so guess what the man did? The man made Kenyans to understand that Tanzania, they are not allowing him to come into Kenya to come and pay his respect to their Kenyan Gen Z president. And just minutes, I'm talking about minutes. It's like these Kenyans, when they hear something, it's like when, I don't understand, they act before they think. Minutes after this man proclaimed this thing, Kenyan youths flood the Tanzanian-Kenyan border and they cross and enter into the Tanzanian section and release this man.
Guy, anyway.
Jana after Kenya wameenda kwa boda Kenya na Tanzania kurelease deputy party leader bana Chadema, an opposition party huko Tanzania, ndio nilijua wenyewe wa Kenya ni mambo mbaya manzi. So huko hivyo Tanzania, government ya Tanzania bana ilifungianga huyu John Heche. John Heche alikuwa anataka kuja matanga ya Rao manzi. So after gava ya TZ imesikia hivyo, ikamfungia, wakamblock bana, wakamfunga. Wakenya naye ni akina nani? After Kenya alionanga bana huyu party leader amefungwa, you can't imagine kitu alifanya. Imagine Wakenya walitana wote wote, wakaenda mpaka kwa boda ya Tanzania na Kenya. Wakaingia mpaka huko hivyo manzi, wakatoa bana huyo deputy party leader bana. We, enyewe ogopa wa Kenya manzi. Enyewe Kenya is the capital city of Africa. After wamemaliza kumtoa, walimbebanga mbio mbio, wakamsindikiza wakampeleka mpaka Bundu. We, noma sana walai juu. Yaani wa Kenya bana mliamwanga uoga ndio kitu hamna, si ndio? Amuogopi kabisa. Na hiyo courage bana mlitoa wapi lakini? Na mlitana saa ngapi? Mnaitananga saa ngapi hizi vitu manzi? Mkabebana bila uoga, mkaingia mpaka Tanzania. Very soon, and I repeat very soon, mtacolonize hawa majamaa manzi. Nawapenda tena sana na nisipate mtu ameguza Mkenya mwenzangu. Wakenya wanapendana. Uliona venye waliungana, wakaongea na sauti moja, wakasema lazima huyo opposition leader akam. Lazima aende azike Rao. Na hiyo ndio spirit tunataka. Niko sure saa hii Watanzania wanashtuka, wanajiuliza Wakenya huko akina nani? Hii courage yote bana na kujiaminia walitoa wapi?
Kwa nyi wa Kenya ambao mlikuja mkaandamana ili John Heche aachiliwe, aruhusiwe kuja kuhudhuria mazishi kule Kenya. Mlifanya vizuri tukatae, lakini tunauliza John Heche atarudi wapi? Hivi mtamtengenezea makao kule Kenya ama anarudi hapa pa Tanzania?
Aduh bobo.
Mjue mlifanya vizuri, lakini pia mlikosea pale pengine mlikosea.
Aje pa widi.
But kuna leader wa Tanzania anaitwa John Heche, leader wa party inajiita Chadema. So siku na news zenye zili trend jana ati amearestiwa kwa boda ya Kenya na Tanzania akikuja mazishi ya baba. Guess what? Wakenya walivuka boda miguu. Wakaenda wakamtoa na wakakuja na yeye Bondo. Am I not proud to be Kenyan? Am I not proud to be Eish? Wakatoka wakavuka boda, wakaenda wakamtoa na wakamwa company, ndio asijaribu kushikwa tena. Wewe.
Gave this man a presidential escort. This is an escort. Imagine you coming into a country and you are being escorted by Thousands of youths. Imagine. Even the president of Kenya himself can never get this kind of escort that this man got. Because, see, sometimes I used to insult you people of Kenya, but this thing that you people did today, it proves to me that even though sometimes you guys act like crazy people, but you guys think while acting like crazy people. Because normally you guys would have just took this man out of the Tanzanian immigration, and just bring him. But you guys escorted him because you guys knew very, very well that if you guys do not escort this man into Kenya, he will still be arrested.
Niliwaambia huyu Ngamia Suluhu Hassan binti kiziwi, kiziwi tena taira kabisa. Ndio niwaambia ili muamini mama ni taira. Tangu lini mtu akakatazwa kwenda matanga? Kuna matanga kwani kuna alikuwa anakuja kufanya siasa Kenya? Ameambiwa na kinara Tundu Lissu, nenda Kenya, usikose kuenda kuhudhuria matanga ya Raila Amolo Odinga, kwa sababu Raila Amolo Odinga huyo ni politician, ni mtu wa siasa mkubwa, anajulikana kila mahali. Tundu Lissu akapeana kwa sababu yeye ana uwezo wakuja wamwakilishe na naibu wake, lakini kilichofanyika, huyu binti kiziwi huyu pumbupumbu anaenda anaambia wajinga wake, fanyeni hivi, fungieni hiyo ndege na mchukue pasipoti ya huyo. Alafu cha kushangaza wakamwachilia usiku wa manane, wakati wa Tanzania walikuwa wanaandamana. Hebu sikiza hapa Heche anasema nini?
Mimi nimekuwa mbunge, mimi sio kibaka. Nimekuja hapa, mimi nimezaliwa hapa. Ningetaka kupita huku msingeniona. Nimekuja kwa sababu mimi ni mtu wa utaratibu, naenda kuzika na tumetaarifu dunia kwamba mimi naenda kuzika. Mnanizuia, mnachukua pasipoti yangu, unawaambia wanipige, wanipige nini? Nimekosa nini? Kwa lipi? Kwa lipi? Sema mnachotaka. Fanya kosa. Stop intimidating me.
Alafu anaenda Instagram anatuandikia ati unasikia anatuandikia nini?
Sijafanya.
Ati nimepokea kwa masikitiko makubwa kwa kifo cha Raila Odinga, kiongozi mahiri, kiongozi we na nani? Wakati mwenyewe una akili taira ufala wewe.
Madagascar people, please. I'm still going to beg you people for the last time. Please, if you are willing and able, I would like to exchange your country with Kenya. Because Madagascar is the only country that is separate from Africa. We need to put Kenyans on their own continent. In fact, Kenya needs Madagascar for national purposes.
Nimeona taarifa kwenye mitandao kwamba John Heche ameenda Kenya bila kufuata utaratibu. Taarifa imetoka kwenye jeshi la uhamiaji. Sasa nauliza swali. Serikali inayotakiwa kulalamika ni ipi? Ni ya Kenya au ya Tanzania? John Heche ni Mtanzania, ameenda Kenya bila kufuata utaratibu. Utaratibu uliovunjwa ni wa wapi? Ni wa Tanzania au wa Kenya? Sielewi. Mimi nadhani migration wa Kenya ndio wanatakiwa wachukue hatua, sio migration ya Tanzania. Au mimi nimekosea, au mimi sielewi. Yaani ukienda nchi nyingine bila kufuata utaratibu, anayetakiwa kulalamika ni nani? Ni kule ulikoenda au kule ulikotoka? Sielewi kidogo hapo. Hebu naomba nieleweshe kidogo. Mimi na uprofesa wangu huu sielewi. Sikuwepo siku mwalimu anafundisha. Nilikuwa naumwa.
Unajua unaniona kama matako yako.